Wadau wa mpira wa miguu nchini, awali ya yote ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa, lakini pia nitoe shukrani za pekee kwenu wanahabari kwa kuitika wito huu licha ya kwamba taarifa yenyewe ni ya muda mfupi sana. Ofisi ya Mrajisi kwa mujibu wa sheria namba 5 ya mwaka 2010 kifungu cha 19, moja kati ya majukumu yake inaeleza kwamba ni kusimamia katiba pamoja na kanuni ya vyama ama vilabu vya mpira wa miguu pamoja na michezo mingine. Kwa hiyo leo tumeona tutoke mbele yenu wanahabari, lengo na madhumuni ikiwa ni kueleza, kutanabahisha umma hususan wadau wa mpira wa miguu juu ya swala na hadhi amin niseme mwendelezo ama shirikisho la mpira wa miguu la Zanzibar lilipo, hasa baada ya taarifa ambayo imekuwa ikitembea kwenye mitandao ya kijamii ya kujiuzuru kwa aliyekuwa rais wa shirikisho hilo. Kwa hiyo sisi kama ofisi ya mrajisi hatuzungumzi mbele yenu, hatuzungumzi na wananchi kwa lengo la kuonesha kwamba na sisi ni sehemu ya shirikisho, lakini kwa kuwa kama nilivyoeleza kupitia hicho kifungu cha 19 cha sheria kinatutaka sisi kusimamia utekelezaji wa katiba na kanuni zao. Kwa hiyo ni vyema kutuliza taharuki ambayo inawezekana baadhi ya watu ambao hawana uelewa wa katiba ile ya mwaka 2019 ya shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar wakaweza kuelewa kwamba kama ikiwa rais hayupo madarakani na ikitokea pia inawezekana na makamo wake hayupo, katiba inasemaje, nini position, ni nini nafasi ya uongozi wa shirikisho na mpira wa Zanzibar utaendeshwaje. Lakini kabla ya kuingia kwenye maudhui hiyo, niseme tu nimpongeze aliyekuwa rais wa ZFF kwa kazi ambayo ameifanya. Pamoja na mambo mengine, amefanya kazi nzuri. Kuna kazi nyingi ambazo amezifanya ambazo ni vyema pia tukazitambua na tukawaomba wale ambao wataendeleza pale alipoishia kwamba waziendeleze hizo. Nitaje tu chache miongoni mwa hizo. Moja, kwa juhudi zake ameweza kuanzisha mitandao ya kijamii ambayo inatumika na shirikisho kwa ajili ya kuwapasha habari wananchi na wadau wa mpira wa miguu. Lakini pia kwa juhudi zake ameweza kuanzisha website, tovuti ambayo pia inatumika kupasha habari na kutoa taarifa tofauti tofauti zinazohusu shirikisho. Lakini jengine, amejitahidi sana kutetea kuweza kuhakikisha Zanzibar inakuwa mwenyeji ama inaandaa mashindano ya nchi ambazo sio wanachama wa FIFA.